Final Simba Sport Club wameweza kumaliza basi ile michezo yote katika hatua ya makundi huku akiwa vinara katika kundi A. Tunasubiri kuona baadhi ya makundi wakimalizia siku hii hapa ya leo, and then tutajua total Simba yeye basi amemaliza akiwa katika rank ya nafasi ya kwanza, ya pili ama ya tatu, na tutajua basi mara baada ya hapo tuone kwamba Simba Sport Club japokuwa kutachezeshwa draw ataenda kukutana na nani katika hatua ya robo fainali, lakini tayari amekwisha kuwaepuka kina Wydad, amewaepuka kina Esperance kwa kuwa tayari amemaliza akiwa nafasi ya kwanza. Hilo ni zigo ama hilo ni janga la Al Ahly ambaye yeye amemaliza katika nafasi ya pili. Kunako japokuwa ratiba imemalizika, AS Vita wameweza kupata ushindi, lakini pia haujawa na manufaa yoyote kwa upande wao. Kundi A wamemaliza Simba akiwa ni kinara ambaye yeye amecheza michezo 6 akiwa na alama 13 akiwa amepoteza takribani alama 5. Lakini kwa upande wa Al Ahly basi yeye ameweza kumaliza akiwa na alama 11 akiwa basi ameweza kupoteza takribani alama 7. Huku kwa upande wa AS Vita katika nafasi ya tatu ameweza kumaliza akiwa na pointi 7 akiwa amepoteza pointi 11. Lakini kwa upande wa Al Merrikh amemaliza akiwa na pointi 2 akiwa basi ameweza kupoteza takribani pointi 16. Hiyo ndo msimamo the way umemalizika kunako kundi A, na tumepata kushuhudia kwa kweli Simba Sports Club japokuwa wamepoteza huo mchezo wao wa mwisho, lakini hawajapoteza kwa aibu, wamepoteza kwa manufaa tu, kwa kuwa tunaona the way watu walitegemea watarudi na kikapu cha magoli, lakini kwa ukubwa wao wameitesa sana Al Ahly uwanjani kwao mpaka kufikia, sio kama ilivyokuwa hapa Bongo, wao mpaka kufikia wamerudi nyuma kwa ajili tu ya kulinda ushindi wao, kitu ambacho tayari tunaona kabisa Simba inaogopeka, Simba ni kubwa. Ile pressure, ile tempo ambayo wanakuwaga nayo ugenini imekuwa kidogo imeshuka kabisa. Tunaona saizi wako nomo kabisa wanapokuwa katika nchi za wengine, kitu ambacho ni hatua pia kwa upande wa Simba Sport Club. Haya matokeo hayajawa gumzo sana, hakuna ambaye anasubutu kuitania Simba Sport Club kwa ajili tu imeonyesha na imeiheshimisha Tanzania. Tuseme tu congratulations kwao. Nikukumbushe tu kwamba siku Simba alipokuwa nyumbani alipomkaribisha Al Ahly, basi ball possession ilikuwa ni asilimia 50 kwa 50, lakini hakuna alikuwa mbabe jumla ya mashuti yaliyolenga goli kwa siku ile pale. Basi Simba ilikuwa na 9, Al Ahly ilikuwa na 11, lakini Simba walipiga jumla ya pasi 451 na Al Ahly walipiga 425. Lakini kwa Simba walitengeneza nafasi za wazi 18, kwa Al Ahly wao walitengeneza nafasi 6 peke yake. Matokeo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Simba alitoka 1, Al Ahly 0, goli ambalo lilifungwa na Luis Jose Miquissone katika dakika ya 31 kama utakuwa una kumbukumbu. Lakini kwa upande wa mechi ya jana, ball possession Al Ahly asilimia 54, Simba asilimia 46. Mashuti ambayo yalilenga goli Al Ahly 13, Simba 6, kona Al Ahly 2, Simba kona 1. Al Ahly walipiga jumla ya pasi 540 na kwa upande wa Simba Sport Club walipiga jumla ya pasi 457. Matokeo jijini Cairo, Misri, Al Ahly 1, Simba Sport Club 0, goli ambalo lilifungwa dakika ya 32 na Mohamed Sherif dakika ya 32. Hivyo basi nikwambie tu kwamba Simba hajabahatisha kwa kumaliza katika nafasi hiyo ambayo ameweza kumaliza. Simba Sport Club imedeserve kupata alicho kipata, haijabahatisha kama ambavyo wengi labda wanaamini. Najua wengi watakuwa wanatamani kuona kwamba mara baada ya hayo yote yule msemaji mkuu wa klabu ya Simba, afisa habari, namzungumzia Bugatti de la Bosi Haji Sunday Manara, alikuwa na yapi ya kusema, amezungumza nini, imekuwa vipi? Haja talk too much, hajaongea sana, lakini Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram alichokifanya yeye ni kuposti matokeo yalionyesha full time Al Ahly 1 Simba 0, ambapo yeye ameandika tu alhamdulillah, so far sisi ndio timu bora miongoni mwa timu 16 katika group stage. Statistics zinaongea.
Hivyo tu alichokiandika Haji Sunday Manara. Lakini pia ameweza kukutana na moja ya wanahabari ambao wapo katika kitengo cha maudhui mitandaoni katika klabu ya Al Ahly. Wameongea walioongea na ameshare na sisi kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo amesema kwamba jana baada ya gemu yetu kumalizika nilikutana na mwanahabari anayeongoza kitengo cha maudhui ya mitandaoni cha klabu ya Al Ahly ikiwemo website yao. Katika mazungumzo yetu alinieleza kwamba timu zetu mbili za Simba na Al Ahly ndizo zitakazokutana katika fainali ya ligi ya mabingwa msimu huu, huku akisema mechi hiyo inaweza kuwa mechi bora ya fainali katika miaka 10 iliyopita. Na mimi nikamwambia ningependa kuona tunakutana tena fainali, huku nikitamani pia kukutana na Wydad na ya wakina Msuva au Mamelodi ambao nawapa nafasi kubwa ya ubingwa kando ya Simba Sport Club. Shukrani Al Akil Mohamed Saidi kwa maongezi mafupi yaliyojaa furaha na bashasha, na inshallah we will meet again katika CAF Champions League. Ameweza kushare na sisi pia kitu kama hicho hapo, na wanaamini kwamba wataenda kukutana katika hatua ya fainali. Basi chochote kinawezekana. Tusubiri tu na kuona, time will tell us. Lakini wadau mbalimbali walikuwa na yapi baada ya yote hayo, wamemwambia nini Haji Manara? Basi huyu hapa yeye amesema kwamba hapo wangekuwa utopolo, naamini kila mchezaji na benchi lote la ufundi wangerudi na goli moja moja kichwani. Hongereni sana champion Simba baba lao. Lakini huyu mwingine hapa anasema kwamba alhamdulillah, sina cha kuwadai Simba mpaka hapa tulipofika, kutoka kufungwa 5 mpaka eka moja. Da, kiukweli nimeridhika na mchezo wa leo. Wachezaji wamejituma, kuna kitu unaona wanatafuta, sema bahati haikuwa upande wetu. All in all tuzidi kujipanga, maana robo fainali si mchezo. I love you Simba. Lakini mwingine huyu anasema kwamba ubora hauji kwa kusema mdomoni. Naona Simba mnatumia nguvu kubwa kuongea kwamba Simba ni bora, mafanikio ndiyo yatasema. Haya bwana. Lakini huyu mwingine anasema kwamba Simba imecheza mpira mkubwa sana. Huyu mwingine anasema kwamba tumejitahidi sana hadi tunaomba dakika ziongezwe nyingi, hatua kubwa sana kwa Simba. Huyu mwingine anasema kwamba nilijua tu ile albadili ya wanajangwani lazima ilete athari kwa Simba. Huyu anasema kwamba mara ya mwisho Simba 5-0, leo 1-0. Ni ubora wa hali ya juu kwa Simba. Al Ahly walitaka kushinda goli nyingi kutuma ujumbe duniani kwamba wao hawajabadilika, na Simba alikuwa anaonyesha kuwa yeye sio mdogo tena kusini mwa Sahara pia kuna timu nzuri. Haya bana. Huyu mwingine anasema kwamba haswa wale mliotaka tufungwe 5, asalamu alaikum. Na wasalimia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nasemaje, kazi iendelee. Nyie hii Simba tam nyie ingekuwa na nazi na iliki ndani yake kufweni kama hamtaki. Huyu anasema kwamba tumeridhika na tunawapongeza sana wachezaji wetu. Wadau mbalimbali wameonekana kuridhishwa na matokeo ambayo Simba Sport Club wameyapata. Kwa kweli ukitazama mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, japokuwa Simba amepoteza all in all, lakini amefanya vizuri. Basi endelea kuifuatilia Dream Online TV. Mimi naitwa Rehema Hamisi, endelea kuwa na sisi.